Safi kabisa bana. Sasa hivi Maina Njenga ndiye the talk of the town kwa sababu ameweza kutikiza Mlima Kenya na kuweza kuhakikisha kwamba Gachagua na William Samoei Ruto hawajaweza kupata amani. Mtazamaji wangu, hii ni shughuli ya moja kwa moja ambayo iliweza kufanyika siku ya Jumamosi upande wa Murang'a County, mahala ambapo Bwana Maina Njenga ambaye serikali imekuwa ikihangaisha. Unajua serikali imekuwa ikitaka kumhangaisha ili kuweza kuzima umaarufu wake kabisa upande wa Mlima Kenya, lakini Maina Njenga ameweza kujitokeza na kuweza kuwa prove wrong. Nataka niweze kukuelezea kila kitu. Nataka niweze kukumegea honyo ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo warning ambaye aliweza kutuma kuelekea kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na Rigathi Gachagua kuweza kutaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kumsamehe na kisha waweze kuchukua Mlima Kenya kuelekea mbele wakiwa wanajiandaa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni ombi langu kwamba ukipiga subscription utakuwa umechangia katika ukuaji wa kituo hichi. Tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers. Alafu mtazamaji wangu, upande wa kushoto kuna penya ambapo na kuomba uweze kulike alafu uweze kushare ili mambo yote yaweze kuwa bomba kabisa. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali ni ombi langu uweze kutuambia mahala ambapo ulipo. Sasa hivi mtazamaji wangu, Mlima Kenya nikimaanisha Mount Kenya Kingpin mpya ameweza kujitokeza na Maina Njenga ndiye the talk of the town. Nataka tuweze kuchambua ile kwa undani, tuweze kuona je, itakuwa vigumu kivipi katika muungano wake Rais William Samoei Ruto ambao wanasema kwamba Mlima Kenya ndiyo ngome yake. Unajua Maina Njenga hivi karibuni amekuwa akihangaishwa, amekuwa akikamatwa, akiwekwa ndani, mara unasikia ametekwa nyara, hajulikani mahala ambapo anachukuliwa, lakini all of a sudden wanamfikisha mahakamani. And by the way, unaona venye hii shughuli imeweza kufanyika upande wa Murang'a, na hii si shughuli ya kwanza. Wiki iliyopita aliweza kufanya shughuli nyingine upande wa Kiambu, watu zaidi ya 5,000 wakaweza kujitokeza. Na hii sasa ilikuwa ndio tunasemaje, ilikuwa ni crown. And by the way, kulikuwa kuna tetezi kwamba alikuwa anaenda kukuwa crowned kama kingpin wa Mlima Kenya, but hiyo shughuli haikuweza kufanyika. Sikiliza. Kuna mjamaa fulani kutoka upande wa Mlima Kenya mwenye anafahamika kama Wahome Thuku anasema kwamba I'm going to have a sitting with Maina Njenga. We are in the same neighborhood and I want to ask him what is endgame. Unasikia? Anataka kusema huyu Maina Wahome Thuku anasema kwamba anataka kuweza kuketi chini na Maina Njenga aweze kumuuliza je, anapanga lini, anapanga lipi kuelekea mbele, anapangia watu wa Mlima Kenya nini, haswa baada ya utawala wa Bwana Zakayo kuweza kumhangaisha hapa na pale, wakiwa wanataka kuweza kumzima kabisa asije akawa na influence. Lakini mtu ambaye amependwa amependwa. Ni kama vile Raila Odinga kuweza kuambia wafuasi wa Raila Odinga wacha kufuata Raila Odinga, wacha kuheshimu Raila Odinga. Ni vile vile jinsi ambavyo Mlima Kenya inazidi kuhangaisha Bwana Maina Njenga, kumbe wanazidi kucrown Maina Njenga kuwa kingpin wa Mlima Kenya. Sikiliza venye Wahome Thuku anasema. One, he is not inciting anyone or engaging in any criminal activities. But two, it is clear his following is not something to play around with. Anasema kwamba yeye hataki kuchochea vita, hataki kuchochea oh, msipende Rigathi Gachagua, oh, msipende William Samoei Ruto. Hapana, yeye anafanya tu shughuli zake za kawaida. Anaitisha mkutano, anaongea na wanamuziki hapa na pale, watu wanajitokeza wengi kabisa. Yani ni kana kwamba amependwa kabisa, ni kana kwamba yeye ndiye mtu kingpin wa Mlima Kenya. Ndio nataka nikuelezee ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya watu wa Mlima Kenya wameweza kuamua sasa, wacha tuache Rigathi Gachagua tuende kwa Maina Njenga. Hilo nitakuelezea kwa kiduchu tu wakati huu. This is Murang'a, not Laikipia. Yaani anasema kwamba hii ni kaunti ya Murang'a, sio Laikipia penye Maina Njenga anatoka. By the way, do you know that Maina Njenga is from Laikipia County? Even the deputy president Rigathi Gachagua can't pull such in Murang'a ati akiwa peke yake. Unasikia? Rigathi Gachagua yeye peke yake hawezi akaita ule umati ambao uliweza kujitokeza.
And by the way, before tuende mbali, angalia hapo.
Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi,
Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo.
na inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo. Lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Olanga mukamba nubube. Yebulala.
Ha? Umeweza kuona? Na ndio maana huyu mchanganuzi wa siasa ambaye anafahamika kama Wahome Thuku ameweza kusema kwamba ufuasi wake pamoja na wale wafuasi wake sio watu wa kucheza nao. Umaarufu wa Maina Njenga upande wa Mlima Kenya sasa hivi tunavyozidi kuongea sio kitu cha kucheza nacho sasa hivi. Anapaswa kuweza kuwa karibu, ama wale viongozi ambao wanampiga vita kama vile William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na serikali yake wanafaa kuacha, kwa sababu wanazidi kummeke akae maarufu. Unakumbuka kile kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto ilikuwa inakamata Matiang'i, mara inamchukua DCI, mara nini nini. Unajua William Samoei Ruto alikuja akaacha kile baada ya kuweza kugundua kwamba anazidi kumake Matiang'i anakaa yaani anapendwa. Kuna wale watu ambao walikuwa wanamchukia wameanza kumpenda. Kuna wale watu ambao walikuwa wameona Matiang'i yani umuhimu, kama wale wanafunzi wa 2016, 2017, 2016, 2017, wale ambao waliweza kunyolewa kama mimi 2016. Wanafunzi walikuwa wamemchukia Matiang'i, lakini baada ya William Samoei Ruto kuanza kumhangaisha waliona kwamba huyu kiongozi ni kiongozi mzuri, kiongozi mbaya hawezi akapigwa vita. Unanielewa? Sikiliza. Yesterday as I was having a tea with Amuguni Arts, someone called me and we had a conversation for 29 minutes. He told me today's meeting would crown Maina Njenga as the Kikuyu kingpin. I told him if that was their plan, they could meet harmed GSU. We talked a lot more. By the way, let me tell you, Maina Njenga siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 10 alikuwa anataka kuwa crowned kama kingpin wa Mlima Kenya, lakini hiyo shughuli iliweza ikasitishwa kidogo. Maybe aliona kwamba patazuka na vita sasa upande wa Mlima Kenya. Maybe unajua Maina Njenga ni mtu ambaye ana take time ndio kitu kiweze kuhappen, lakini aliweza kuingia akaweza ku have fun na mashabiki zake, wakaweza kudensi na watu wa Mugiti wengi kabisa, mtazamaji wangu wenye ambao walikuwa wamejitokeza. Well, I did not think the meeting will be anything huge. There were even talks that Uhuru will attend, and that's how I dismissed it. I was wrong. Maina is on a path that must be checked. I need to know what he wants. Nasikia huyu anasema kwamba hata alikuwa amesikia fununu kwamba huenda Uhuru Kenyatta akaweza kuhudhuria hafla ile, lakini ikaweza kuambia hizo ni stori za jaba, lakini Uhuru Kenyatta hakuweza kuingia kule. Hakuweza kuingia, lakini Maina Njenga aliweza kuleta watu wengine wengi kabisa. Wacha nikuambie kitu ambacho kimeweza kuchochea mpaka Maina Njenga Maina kuweza kukua na wafuasi wengi hivi. Unaona hii jinsi ambavyo serikali inazidi kumhangaisha, mara huu eti amepatikana na silaha za Mungiki, mara huu amepatikana na madawa ya kulevya, wanazidi kumfanya Maina Njenga anazidi kukaa maarufu. Unaona hii jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anazidi kusema kwamba serikali ni ya shares, anazidi kufanya Maina Njenga anakaa maarufu, kwa sababu watu ndio wanasema kwamba serikali ni ya shares, serikali ni yao, lakini hawajaweza kuona maendeleo. Vijana ambao waliweza kuambiwa kwamba watapewa kazi kutoka Mlima Kenya wanazidi kungojea kazi, hawajapata. Juzi tuliona vijana kutoka Mlima Kenya wakilalamika kwamba mafuta yameweza kuongeza bei. Murang'a barabara hazijaweza kuundwa mahala ambapo Maina Njenga alikuwa na hafla. Kitu hichi kimeweza kusababisha mpaka sasa hivi Rigathi Gachagua ameanza kupoteza umaarufu, na sasa hivi the talk of the town ni Maina Njenga. And let me tell you by the way, Maina Njenga sasa hivi hagombei kiti chochote, hana nia ya kuweza kugombea kiti chochote, lakini hakuna wafuasi Mlima Kenya. Unajua hata watu kutoka Mlima Kenya wameweza kuona jinsi ambavyo hii serikali ya William Samoei Ruto inazidi kumpiga Uhuru Kenyatta vita. And by the way, unakuta kwamba huyu Maina Njenga ako upande wa Uhuru Kenyatta. Sasa unakuta wale wafuasi wote wa Uhuru Kenyatta wako upande wa Maina Njenga. Unanielewa? So sasa hivi penye imeweza kufika, asipokamatwa tena ni bahati. Kwa sababu bwana hata DP Gachagua hawezi akaita ule Ule umati ambao uliweza kujitokeza bwana, hata DP mwenyewe awezi akaita hao watu wote wenye waliweza kujitokeza. Tusemezane tu kweli. Ha? Alafu cha kushangaza, Maina Njenga akaweza kutuma honyo kuelekea kwa naibu rais Rigathi Gachagua akisema hivi, ndio hiyo nataka niweze kukueleza. Aliweza kumwambia hivi, kama unataka uweze kupatana na Uhuru Kenyatta, tafadhali rudisha mbuzi wake pamoja na uweze kuleta mbuzi wa kuweza kufanyia tambiko. Sikiliza, Maina Njenga, Gachagua akitaka patanisho na Uhuru Kenyatta alete mbuzi wa tambiko. Na nielewa, niruhusu niweze kukusomea tu kwa kiduchu kabisa, kwa sababu mimi ni mwanahabari. Niruhusu tu nikusomea haraka haraka, mbio mbio tu hivi. Aliyekuwa kiongozi wa kundi la haramu la Mungiki Bwana Maina Njenga amesema Jumamosi akiwa Murang'a kwamba Wakenya wanalipa ushuru wa juu kwa sababu sisi ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya tuliwaambia mkatupuuza. Sikiliza, anawaambia tu tuliwaambia mtuchague mkakataa, lakini sasa hivi ona venye mnalipa ushuru. Ushuru mwingi, mnanyanyaswa, hakuna kazi. Akaendelea kusema Wakenya wengi wanalia kuwa gharama ya maisha imepanda kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa naye Rais William Samoei Ruto inawatoza ushuru wa juu mno. Wakati huo huo, Bwana Maina Njenga amewataka wafuasi wake kurudisha kondoo walioiba kutoka kwa shamba la familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Unasikia? Maina Njenga anasema kwamba anashuku hata wafuasi wake waliweza kuhusika katika kuiba mbuzi wa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo basi akaweza kuwataka waweze kurudisha mbuzi wale. Baadhi ya vijana wanaonishabikia kisiasa waliiba kondoo Northlands na ninawaagiza warudishe huko, akaweza kusema Maina Njenga. Akionekana kuzungumza kwa niaba ya vijana wa eneo la Mlima Kenya, kiongozi huyo wa zamani wa Mungiki amemtaka naibu rais Rigathi Gachagua aache kuandama wapiganiaji wa maslahi ya vijana Mlima Kenya na kuweza kuwaona kama maadui. Ameweza kumwambia Rigathi Gachagua, wacha kukamata viongozi ambao wanapigania vijana wa Mlima Kenya kama Maina Njenga. Sio eti kwamba wanaandaa mambo mabaya, hapana, wanatetea maslahi ya wana Mlima Kenya. Amefichua kwamba yuko tayari kumpatanisha Bwana Gachagua na Bwana Kenyatta, bora tu Gachagua awe tayari kuleta mbuzi wa tambiko. Pia ameweza kumtaka Rais William Samoei Ruto afahamu kwamba vijana wa eneo la Mlima Kenya si wapenda utengano na kwamba mambo yao matatu yenye umuhimu kubwa ni umoja, upendo na ufanisi. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa kongamano la wanaume wa Agikuyu Bwana Thuo Mathenge almaarufu kama Wanguku, Bwana Maina Bwana Wanguku aliweza kusema kwamba Bwana Gachagua angejumuika nao, lakini ameenda Meru kwa hafla nyingine yenye umuhimu wa kitaifa. Unasikia? Bwana Gachagua angefika penye Maina yuko, tusemezane tu kweli. Penye Maina ameweza kuleta watu wengi, Gachagua afike, itakuwa ni aibu hata kwake, mtazamaji wangu. Itakuwa ni aibu kwake. Kwa hivyo umeweza kusikia Bwana Maina Njenga ameweza kuonya huyu mtu ambaye anaitwa Gachagua akimwambia kwamba kama unataka Uhuru Kenyatta aweze kukusikiliza venye unasema, leta mbuzi wa tambiko, tufanye tu tambiko hivi ili muweze kuelewana, Mlima Kenya isonge mbele. Lakini je, wewe unaona nia ya Maina Njenga ni gani? Serikali imekuwa ikimhangaisha, lakini unaona wafuasi wake wako wengi. Ha? Hata wewe umeweza kuona wafuasi wake wako wengi. Serikali imekuwa ikimhangaisha, lakini yeye anasonga mbele. Yeye achochei watu, yeye hataki kugombea kiti chochote cha rais ama hataki kugombea kiti chochote cha wanabunge, lakini hakuna wafuasi wengi. Je, ajenda ya Maina Njenga ni gani wewe unaona? Hii ni hafla ya pili. Jumamosi iliyopita alikuwa Kiambu, hatujui sasa next week atakuwa wapi? Ajenda ya Maina Njenga ni gani? Sasa hivi wacha nikuambie, Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wasipokuwa makini na Maina Njenga waache kumpiga vita, wanazidi kumcrown kama kingpin wa Mlima Kenya. Na let me tell you, mahala popote Maina Njenga atakuja kuweka mkono wake mnamo mwaka 2027 kipindi cha kura, bila shaka kura za Mlima Kenya zitagawanyika. Si alikuwa anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anagawa kura za chama cha UDA kutoka upande wa Mlima Kenya. Let me tell you, si Maina Njenga sasa hivi yupo Azimio, akiendelea kukweka Azimio mpaka uchaguzi wa mwaka 2027. Bas, kura za Mlima Kenya Rigathi Gachagua asahau kabisa. Rigathi akiacha kiburi aweze kujumuisha ama aweze kuleta eneo la Mlima Kenya pamoja, bila shaka eneo lile litasonga mbele.
Lakini akiendelea hivi jinsi ambavyo ni kiburi, kuwatusi viongozi, mara ana organize goons waende kushambulia Raila Odinga kipindi cha maandamano, bila shaka anazidi kuundia baba umaarufu upande wa Mlima Kenya, anazidi kuundia Maina Njenga umaarufu upande wa Mlima Kenya. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hii ziara ambayo Maina Njenga ameweza kuandaa upande wa Mlima Kenya na watu zaidi ya mamilioni wakaweza kufika? Unaona kwamba Maina Njenga anazidi kujiandaa kuweza kuwa kingpin wa Mlima Kenya, jinsi ambavyo huyu Wahome Thuku alikuwa ametuambia kwamba kulikuwa na tetezi kwamba Maina Njenga alikuwa anataka kuweza kuapishwa kama kingpin wa Mlima Kenya, lakini Uhuru hakuweza kufika. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Tafadhali piga subscription.